Uongozi wa kampuni ya Hagafilo yenye taasisi za elimu za Hagafilo Sekondari, Mother Teresa shule ya msingi na chuo cha Hagafilo wanayo furaha kuwatangazia wazazi na walezi wote nafasi za kujiunga na kuhamia kwa kidato cha kwanza, kidato cha tatu na kidato cha tano kwa mwaka wa masomo 2022-2023. Shule ina ufaulu mzuri tangia kuanzishwa, imekuwa katika nafasi ya 10 bora kwa shule zinazofanya vizuri mkoani Njombe. Shule ina mazingira mazuri ya kuishi na kujisomea, ina mazingira mazuri ya kufundishia kwa nadharia na vitendo, pamoja na mabweni ya kisasa. Shule ina viwanja vya michezo vya kila aina na ada zao ni nafuu sana, hulipwa kwa awamu. Shule ina walimu wa kutosha waliobobea katika ufundishaji. Shule ni ya kidato cha kwanza mpaka kidato cha sita kwa wasichana na wavulana. Shule ni ya bweni. Hagafilo Sekondari inapatikana mkoani Njombe na inafikika kwa urahisi. Wasiliana na uongozi wa shule kwa kupiga simu namba 0758 39 62 02 au 0756 33 23 69 na 0756 31 88 12. Hagafilo Sekondari, tunasema elimu ni urithi pekee.
Kama unavyoona huwezi kuzalisha watu wawili kwa mara moja, kwa sababu
Zungumza na kituo hiki, Joseph Myamba ni mwenyekiti wa kijiji cha Iwungilo, anasema wananchi wameonyesha jitihada kubwa ya kuibua miradi yenye tija na wanaiomba serikali wasaidie kukamilisha miradi hiyo muhimu ili wanufaishe kutokana na hatua waliofikia wanashindwa kuitekeleza kutokana na uhaba wa fedha.
Kubwa ambayo inatupelekea sasa kukwama mpaka sasa tulipofika. Wananchi wamejichangisha kwa uwezo wao walionao kulingana na ugumu wa uchumi, lakini tumekwama sasa kwenye usawa wa renta. Tunategemea hapo labda serikali ingeweza kutusapoti kuweza kuendeleza usawa wa renta, watupokee uendelezaji wa jengo la walimu. Hatuna bajeti yoyote na pia bado hatujaweza kupata msaada serikalini, bado tunausubiri. Na hali ya hewa hii inapelekea jengo kuweza ni hatari kuweza kupinda, ambayo itapelekea tayari kubomoka kwa jengo.
Akitolea ufafanuzi juu ya changamoto ya chumba cha kujifungulia kina mama wajawazito mara wanapofika zahanati hapo, muuguzi Amina Nauria anasema mpaka sasa chumba wanachotumia kina uwezo wa kuhudumia kina mama wawili pekee kwa wakati mmoja, na ikitokea wapo zaidi ya wawili wanalazimika kuhudumia yule ambaye ana hali mbaya zaidi.
wazazi. Kwa kifupi, hapa tuna changamoto, hiki chumba ni kidogo, hiki cha wazazi hakikidhi mahitaji. Kama unavyoona huwezi kuzalisha watu wawili kwa mara moja, kwa sababu tuna kitanda hichi kimoja, vile vile hatuna choo hapa ambacho wazazi wanaweza wakaenda kujihifadhi cha ndani. Sana sana tunatumia choo cha nje. Kwa hiyo inakuwa ni vibaya mzazi yuko kwenye uchungu alafu anatoka nje anaonekana na watu, anaenda kujisaidia vyoo vya nje. Kwa hiyo hizo ndo changamoto ambazo tulizonazo hapo kwenye
Kutokana na hali hiyo, viongozi wa kijiji cha Iwungilo na kata akiwemo mwenyekiti na diwani, ambapo wanasema kutokana na nguvu kubwa iliyotumiwa na wananchi kukamilisha miradi hiyo, wanaiomba serikali kusaidia kukamilisha jengo la mama na mtoto ambalo limeanza kuchakaa kabla kutumika kijijini hapo.
Na si rafiki kulingana na jengo ni dogo. Kwa utaalamu tu wa madokta wameweza kufanya utaratibu wa kuweza kubana kale kachumba na kukagawagawa hivyo hivyo waweze kutoa huduma salama. Lakini pia imepelekea wamama kukosa amani, kuona nafasi ni ndogo na pia haina usiri. Huwa wanaamua kuondoka hapa kwenda kujifungulia hospitali ya wilaya au hospitali za mission. Lakini si kusema nafasi haipo, jengo tunalo hapa ambalo limeshajengwa, ambalo kwa maandalizi toka mwanzo ni jengo la mama na mtoto ambalo system yote ndani imekamilika. Tatizo miundombinu ambayo ni choo. Kwa hiyo wananchi kama wananchi na hususan mama wameweza kutoa michango yao kwa hali na mali kuweza kusupport kuona huduma zote zinakamilika, lakini mpaka sasa tulipofikia hapa wananchi wamekwama, wanahitaji msaada wa serikali aweze kusaidia kufunika hichi.
Viongozi walioko juu yangu, tushirikiane, tuungane pamoja, tuhakikishe tunatekeleza haya majukumu ambayo tumepewa na wananchi.
Marius Mgimba, Njombe.
Kama unahitaji kufanya kilimo cha parachichi kwa ubora unaokubalika na soko la dunia, bado hujachelewa. Mhema Avocado Garden wana habari njema ya mafanikio. Wanayo miche ya parachichi aina ya Hasi kutoka katika kitalu kilichopo mtaa wa Kambarage, Njombe mjini. Hapa utapata miche ya ukubwa na bei tofauti kuanzia shilingi 3,000 na kuendelea. Tunafanya kazi kuanzia Jumapili mpaka Ijumaa saa 11 jioni. Kwa mawasiliano zaidi wapigie namba 0755376655 au 0620377649. Wote mnakaribishwa.